Kuna baadhi ya viongozi kiukweli lazima tuseme, kuna ambao wanafanya vizuri sana, lakini kuna wengine wameonyesha kwamba hawatendei wananchi wao haki, kwa maana wanawachelewesha sana kwenye ile barua. Anakuja mwananchi hapa ofisini analia, anakuja kwa mkurugenzi anasema nimeenda kijijini, nitaka nivune mti wangu niende hospitalini katibiwe. Na kweli anakuja mpaka ana vibali vya hospitalini, ana ile kadi ya kliniki. Anasema natakiwa KCMC nikachukue dawa za pressure, lakini nimetaka kuvuna mti nimeambiwa mpaka nilipe shilingi 120,000. Nadhani
Tunajua muda wetu umefika mwisho na tunaingia kwenye uchaguzi, lakini katika hili kuna swala ambalo mtu anaambiwa pole baada ya kipindi hicho, kama utarudi, lakini upewe pole au unashikwa mkono wa kuagana. Hili lilikuwa ombi la wenye viti hawa kwamba walikusudia kwa sababu muda umebaki mchache na wanaenda kuanza ungwe nyingine.
Mwaka jana tulikusanya bilioni 7. Sio kazi yangu mimi mkurugenzi. Mimi kwani hapa nina mapato? Mapato yako kule kijijini, ni za biashara, si viko kwenu? Ina maana mmesimamia ipasavyo. Hongereni sana kwa usimamizi mzuri wa mapato. Nimekuta tunakusanya kiasi cha shilingi bilioni 3.165. Mwaka jana tulikusanya bilioni 7. Sio kazi yangu mimi mkurugenzi. Mimi kwani hapa nina mapato? Mapato yako kule kijijini.